Sarafina, wakati watu wengi wakiwaza kwamba natakiwa nitafute fedha, nitafute pesa ili niwe na familia, niwe na mtoto.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa upande wa John Cena, yeye mtoto sio priority kwake kabisa, pamoja na fedha nyingi ambazo yuko nazo.
Okay. Mhm.
Fedha, mtoto sio kitu, au watoto sio kitu ambacho yeye anakiwaza, na mpaka sasa na umri wa miaka 40 na, si ndio?
47.
47, lakini John Cena hana mtoto mpaka leo hii ninavyokuambia, na anasema kwamba hajawa tayari kuwa na muda, Kuwa na muda, yes, hajawa tayari kuwa na muda wa kulea watoto, hajawa tayari, hajioni kuwa baba bora.
Mhm. Mhm. Amekuwa muwazi.
Kwa hiyo bado anahitaji ku buy time kidogo.
Mhm. Oh yeah? Unajua amekuwa muwazi kwamba unajua kuna wazazi wengi wamewanyima malezi watoto wao. Yaani mtu ni baba, ni baba jina kwa sababu ndo amemleta duniani, ni mama jina kwa sababu ndo amemleta duniani. Umewahi kusikia ile mtoto anampenda sana dada wa kazi kwa sababu ndo anakuwa around yeye muda mwingi. Wazazi wengi wanakifanya John Cena anachokikataa kwamba sitaki kuwa na watoto kwa sababu nitashindwa kuwaofa muda wangu, you understand?
Yeah.
Lakini wazazi wengi wanasema mimi napenda watoto, lakini hawana muda na watoto wao. Lakini it's all good. Bana, tuko na ndugu zetu Goldberg hapa. Wanahakikisha kwamba vibe lako linakaa sawa, na kumbuka siku zote tunakwambia hiki ni kinywaji cha kizalendo cha Kitanzania kabisa. Kama una support Tanzania ya viwanda, basi ni wakati wako wa kutumia kinywaji cha Goldberg.
Yeah.
Kama una chini ya umri wa miaka 18 huruhusiwi kutumia, ila na kama umri wako umefikia basi kunywa kistaarab. Tuko nao hapa, lakini pia tuko na
Tuko na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari. Unaweza ukaagiza gari yako sasa kupitia Mtashi Motors. Kama unataka gari ya Uingereza au Uingereza, unataka gari kutoka Japani na sehemu nyingine South Africa huko, chimbo la marenji. So unaweza ukaagiza kupitia Mtashi Motors, lakini pia wanakopesha magari. So kama unahitaji gari wacheki Instagram, wanapatikana kama Mtashi_Motors. Lakini pia unaweza ukacheki wako pale ofisi iko Akachube Road, Makumbusho, jijini Dar es Salaam.
Oh yeah.
So unaweza ukacheki, bila kusahau Webline Computers ambao wao ndio wamesababisha accessories zote kama vile laptops zetu tunazotumia, kompyuta, kila kitu. Wao ndio ambao ni masupplier yetu, ni watu ambao wanatupa hiyo service sisi ya kuwa na mabosi zetu kabisa.
Mabosi zetu hawa, watu wa maana kabisa. Bana, tulikuwa tunamzungumzia John Cena.
Yeah.
Nafikiri hii dunia imejaa watu ambao hawapendi kusikia ukweli. Yaani wanajua hiki ni kweli ila hawataki kusikia. Unajua sio yeye peke yake John Cena ambaye hapendi watoto. Naamini kuna watu wengine ambao hawataki kuwa na watoto. Hasa hasa kwa masuperstar.
Kwa nini? Unahisi wanachelewa?
Umesikia John Cena sababu yake aloisema? Amesema ana mambo mengi ambayo anataka kuyafanya kwenye maisha yake. Sijui
Sasa mambo mengi na watoto wanasema. Mbona sisi tunafanya mambo mengi na watoto?
mambo mengi sasa si ndo hawapi muda watoto? Na siungane naye, nisije nikaonekana naungana naye.
Wewe una mtoto?
Siungane, sasa mimi nina miaka 47. Mimi nina muda bado.
Umetimiza miaka kadhaa juzi.
Ni sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani? So John Cena, bad enough or good enough, amekutana na mwanamke wake naye ni hivyo hivyo.
Kwa partner wake naye ni watu wale wale ambao naamini kwenye swala zima.
Actually ni mke wake. Ni mke wake, huyu ni Muiran na anaitwa, let me check. Huyu mwanadada ni engineer alafu. Ni engineer anaitwa, jina lake gumu kidogo lakini nitaenda nalo hivyo hivyo. Huyu bidada anaitwa, let me see, anaitwa Shai Sharizadeh.
Okay. Ni mke wake kabisa.
Shai mke wake kabisa ni engineer huyu kutoka Iran. Alafu before aliwahi kuoa, mke wake alikuwa anaitwa Elizabeth. Huyu ni Muamerika ambaye alimuoa kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2012. So, sasa huyu mama anahisi
Kwa lifestyle yake unadhani John Cena hapo unaweza kujiuliza kwa nini aliachana na wake zake waliopita?
si ndo nataka kusema huyu mama huenda alitaka watoto huyu.
Of course. Nani ambaye hataki mtoto unafikiri?
Sasa mainjinia mpo.
Sasa engineer mwenyewe unakuta yuko busy, mambo mengi. Leo yuko wapi, kesho yuko wapi, yuko wapi.
Ndio maana nasema mainjinia mpo.
Kwa mwisho wa siku inawezekana pia naye yuko okay kwa sababu naanza kuta pia na watoto yule mama pia. Huwezi jua hana watoto.
Nimeangalia hana.
Sawa, age yake 40 na kona kilomita naye zimesoma.
Na ni mama ni 40 na.
Kwa hiyo wote wamekutana watu ambao wana msimamo mmoja.
Zimesoma. Ya.
Pengine watafanya yale mambo ya naniliu yale sasa.
Huyu wa mwanzo naye alikuwa na miaka 40, ana miaka 44.
Okay.
So adili sana na watoto kama Jason Statham.
Kwa hiyo inawezekana pia naye akawa ni Wakaja baadaye wakafanya kile kitu ambacho watu wengi wenye pesa duniani wanafanya, surrogate, au
Kama au waka adopt mtoto.
kuadopt mtoto, si ndio? Okay.
So sasa si ni yale yale. Huyu mtoto ukimwadopt kwani hataki malezi? Hataki ukaribu wako?
Sasa unakuta ushamaliza mambo yako. Yeye hajasema kwamba hataki kabisa.
Let me tell you one thing.
Alichosema, sikiliza, alichokisema yeye ni kwamba kwa sasa hivi hana muda wa kukaa na familia na kila kitu. Kwa hiyo inawezekana baada ya miaka 60 akawa na muda kukaa na mtoto. Umeelewa?
Labda wajukuu.
Lazima ujue hilo. Sarafina lazima ujue hilo.
Labda atakuwa na muda wa wajukuu. Sasa miaka 60.
Yes, inawezekana kwamba sasa hivi hana huo muda, lakini baadaye kwa sababu miaka nayo inaenda, mieleka na anastaafu kama sio mwaka huu, mwakani anastaafu mwezi wa 5 hivi nakumbuka atastaafu mwakani, kitu kama hicho, anacheza pambano lake la mwisho.
Ana ehe.
So inawezekana baada ya hilo akajipa muda kwa ajili ya familia, ameshatafuta fedha, ashatafuta nini, kila kitu kwa ajili ya familia yake. So inawezekana pia akafanya hivyo.
Unaweza ukawa unajiuliza hasa John Cena kutokutaka watoto alisemea wapi haya mambo akina Ricky jamani? Actually alikuwa anafanya interview na Shannon Sharpe. Huyu ni mshikaji ambaye ana podcast. Alikuwa footballer back in days. Sasa hivi amekuwa mtu wa podcast.
Msemea maisha ya watu.
Kama unakumbuka alifanya na yule mchekeshaji akawa anamsema Diddy, anaitwa nini Williams, nani Williams.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
So alifanya exclusive na akamuuliza kwani wewe hutaki John Cena Junior au Joanna?
Yeah.
Hutaki? Ndo akampa hizo facts zake. Lakini anasema sio kitu kibaya wala sio kitu kibaya mtu kuwa na watoto. Lakini mi naenda against the world, nina vitu vyangu ambavyo naviamini. John Cena ana vitu vyake anavyoviamini kwamba watoto wanahitaji muda ili uwe mzazi mzuri kwa watoto.
Okay.
Nitaquote kile alichokisema John. Sio kwa ubaya. Kama wewe unamuu ni wewe.
Yeah.
Yeah, hataki. Actually anasema I don't think I'm personally ready, nor will I ever be. So umesema anaweza akataka miaka 60. No.
Haiwezekani.
Ehe. So anasema to invest the time, it needs to be a great parent because I want to live life for all it is. Life. Life is lifetime. You know that?
Au ndo mambo yetu, mambo ya vyama.
Ah, unasema wewe.
Maana Waswahili kuna mambo fulani usipoyafanya unasikia, yule memba yule wa chama cha wajenzi huru, labda ndio kaambiwa hivyo. Simona yule pana alaga chini avagi vizuri. Unajua maneno ya sisi ngozi nyeusi.
Sasa hapa ndo naanza kuclick vitu. Unakumbuka zile tuzo alihost akapanda stage uchi? Hana wa kumuonea, bwana watoto. Unajua kuna ile ukifanya unasema, wanangu watanionaje, aibu kwa wanangu sijui.
Mimi nataka tuachie pia wenzetu Swahili speakers, kwa sababu tunatazamwa na watu wa Kenya, watu wa Uganda, watu wengine ambao wanafahamu lugha ya Kiswahili. So watuambie na wao, nadhani ukishapata mafanikio, is it necessary kuwa na mtoto au kuwa na watoto, au ni kitu ambacho sasa hivi kuwa na mtoto au watoto kwa ujumla imekuwa ni kitu optional, kwamba unaweza kuwa nao au usiwe nao? Kwa wale ambao wana changamoto kidogo za uzazi, hatuwa include hapa. Tunazungumzia watu ambao wako vizuri, wako na uwezo wa kuconceive, uwezo wengine pia wa kubebesha watu ujauzito, alafu anaamua kutokuwa na mtoto japokuwa na kila kitu ambacho pengine mtoto atakihitaji kwenye muda, kasoro muda kwenye malezi, kasoro muda, kwa sababu muda pia mtoto anahitaji muda, lakini hata muda ukikosekana sio mtoto anaweza akafa. Muda ukikosekana, sasa hivi wadada wa kazi wanalea, maisha yanaendelea.
Unajua unaweza uka make up, eh? Ukikosa muda kabisa. Hivi hujawahi ona mtu anakuambia mimi na babangu hatukuwa na mahusiano mazuri, lakini alikuja kuniomba msamaha, sasa hivi tume move on, yani yuko kwenye maisha yangu 100%. Unaweza uka make up. Lakini hiyo kutokuwa na mtoto kabisa, woi.
So tunakuachia muda wewe pia uweze kudiscuss hili hapa kwenye comment box. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Jerry behind the camera, my man KB Pixel.